Swala la ajali. Swala la ajali, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili kidogo linanisumbua hasa bodaboda. Kwa sababu kijana akifanya biashara kidogo au baba ukipata hela kidogo, biashara iliyoko ni bodaboda. Sasa wanapochukua bodaboda wanaingia barabarani bila kupata zile taratibu za usalama barabarani. La kwanza, leseni. Cha pili, bima. Jamani, watu wetu wanaangamia. Nishalizungumza hapa. Aligongwa baba mmoja wa Mlangali. Nafikiri mtakuwa mnafahamu. Aligongwa pale darajani pale. Yule baba Mlangali baada ya kugongwa, yani kesi imekuwa nyepesi sana. Yaani hata kama dereva alikuwa na makosa, lakini kesi imekuwa nyepesi sana. Una bima? Sina. Si una SUMATRA? Sina. Una leseni? Sina. Marehemu hana haki. Sawa? Si ndio kesi za mahakamani. Kwa sababu mahakama ni muhimili. Mahakama ni muhimili, unapokuja kuangalia marehemu alikuwa vipi. Juzi juzi tena amegongwa mtu mwingine tena na pikipiki vile vile. Alikuwa anavuka hapa, alikuwa na pikipiki. Amegongwa, sawa, ameenda ameshonwa. Kisha takiwa yule bwana amfanye nini? Agharamie tu matibabu yake. Lakini kuja kuangalia tumempima ulevi yule bwana, na yeye ni mlevi sana, ana pikipiki yake na kweli ameumia. Sasa namna hii, naomba wenye viti katika vikao vyetu tujaribu sana kuambia na kuelimisha jamii. Kwa hiyo ajali za bodaboda ziko nyingi sana mitaa hii, na ni vijana wetu hawa. Pale alienda alimgonga mtu akamuua pale pale. Lakini ukija kufuatilia kila mtu, hata mashuhuda wanasema mwenye pikipiki alikuwa ni mzembe. Mwenye pikipiki alikuwa ni mzembe. Ni kweli, kwa sababu hamwezi kuvutana pikipiki mkavutana na mpira. Mpira huo wa manati wa kufungia mizigo. Wamevutana pale, wamefikia sijui mwenzake ashika breki, sijui ni vipi, ule mpira ukakatika, ukamchapa huyu jamaa usoni, akaingia kwenye mvungu wa gari. Alikufa pale pale. Kwa hiyo niwaombe basi wenye viti, mkikaa huko vijana wetu mwakusanye. Walikusanywa juzi na ACP Yera, huyu baba wa polisi jamii ambaye amekuja pale. Alikusanya watu wote wa wilaya. Na mimi kwa sababu ni mlezi pia kwa aina moja au nyingine wa watu wa bodaboda, nilituma wenye viti wa bodaboda na bajaji na maguta, walienda Vwawa kupokea ujumbe.
Mimi niombe jambo moja kwa OCS kwamba ajali zimekuwa ni nyingi kwenye barabara kati ya stendi mpaka Kalasha, zikihusisha bajaji na bodaboda. Sasa niombe muweke utaratibu mzuri. Hapa stendi ya kwenda Mbeya Vwawa hapana sio stendi, ni kituo kile. Hapana utaratibu mzuri. Yaani mwingine anaingia kushoto, mwingine anaingia kulia, pamoja kwamba kuna alama pale. Kama itafaa basi angalau pawepo na askari. Lakini kuna watu wanakimbiza, anauza labda ndizi, anakimbilia gari lingine linapishana huku na yuko katikati, ile ni hatari. Hebu wekeni utaratibu mzuri kuambia hatari ya lile jambo analolifanya, lakini ikiwezekana kupiga marufuku kukimbilia gari. Ile ni hatari kubwa. Kabla hatujazungumza jambo lingine kwamba nini, yani tusingojee tukapatwa jambo ndio tuje tukaanze kukaa vikao, hapana. Wale wote wenye tabia kukimbilia malori, kuuza sijui maji, hiyo biashara iishi. Lakini wale ambao wanaingia pale bila utaratibu kwenye eneo ambao inatakiwa mwingine aingie kushoto, nao wachukulie hatua. Lakini Kalasha pale njia panda kwenda Mbozi Mission, ajali zimekuwa ni nyingi. Hebu kama jeshi la polisi mkiungana na trafiki tuangalie nini shida. Yaani pana shida gani? Jiografia yake imekaa vibaya au ni nini? Lakini nafikiri hata wewe mwenyewe ni shahidi, umeona matukio yaliyotokea ndani ya kama wiki mbili kama tatu hivi. Lile jambo linaleta shida. Kwa nini imekuwa mfululizo? Kwa hiyo tunaomba msaada wenu kwamba haya mambo yakae vizuri, ili na sisi viongozi tunapoendelea huko kufanya kazi tukishauriana na wenzetu huko, mambo haya yakae kwenye mstari ulionyooka.